أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، وصلى الله على خاتم الأنبياء والمرسلين أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين، سيما بقية الله في الأراضين روحي وأرواح العالمين للتراب المقدمة الفداء، ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Tunatumaini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aharakishe faraja imamu wetu mpendwa Imam Mahdi alayhi salatu wassalam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Salamu alaikum jamian wa rahmatullah. Kwanza nawapongeza ndugu zangu na Ayat Shaabania, siku ya kuzaliwa Imam Hussein alayhi salatu wassalam, siku ya kuzaliwa Imam Sajjad alayhi salatu wassalam, na pia siku ya kuzaliwa Hazrat Abbas alayhim jamian salawatullah alayhim wa rahmatullah. Nilikuwa nikiwa ahadi kuzungumzia mashahidi au mashahidi wa Iran. Ndugu zangu, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imekuwa ikishambuliwa mara mengi katika visa vingi na maadui ya dini, maadui ya Uislamu, maadui ya ubinadamu, mara nyingi, mara nyingi. Mnajua vizuri. Hapo mwanzo mfalme wa nchi hii, yani mfalme wa nchi Iran, alikuwa mfisadi ambaye alielekeza mawazo yake yote katika nchi za magharibi. Mapinduzi yaliundwa chini ya uongozi wa Imam Al-Khomeini rahmatullah alayhi, na hatimaye mfalme huyu msaliti alifukuzwa nchini. Lakini ndugu zangu, katika njia hii watu wengi waliuawa shahidi. Baada ya mapinduzi ya Kiislamu Iraq, nchi ya Iraq ilishambulia Iran kwa msaada wa nchi nyingi za dunia, kwa msaada wa nchi nyingi za dunia. Vijana wa Irani walisimama dhidi yake kwa miaka 8 na hatimaye waliweza kulinda eneo na mipaka ya nchi yao. Lakini pia ndugu zangu, watu wengi waliuawa shahidi. Maadui wa Uislamu waliunda Uislamu bandia uitwao ISIS, Daesh. Kwa nini? Kuharibu jina la Uislamu wa ukweli. Lakini vijana wa Kiirani waliondoka kwenye mipaka ya Iran ili kutetea Uislamu, ili kutetea kaburi la Bibi Zainab salamullahi alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na hatimaye ISIS iliharibiwa, Lakini ndugu zangu, pia katika vita hivi watu wengi waliuawa shahidi. Maadui wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran walipoona hawawezi kuishambulia kijeshi Iran, waliamua au walijaribu kuiangamiza Iran na Wairani wenyewe. Vipi? Kwa kuwahadaa vijana wa Kiirani, kwa kuwahadaa vijana wa Kiirani. Mipango yao ilishindwa tena. Lakini pia ndugu zangu, katika vita hivi watu wengi waliuawa shahidi. Na bila shaka ndugu zangu, mipango na njama za maadui zinaendelea, zitaendelea, na upinzani wetu pia unaendelea bila shaka. Ina maana gani? Ni hii ni habari nzuri. Ina maana gani? Ina maana kwamba njia ya kifo cha kishahidi, njia ya shahada bado iko wazi. Njia ya shahada bado iko wazi. Kwa hiyo ndugu zangu, usiku wa leo nataka kuzungumza nanyi kuhusu wale ambao wamekufa lakini wako hai. Wale ambao wamekufa lakini wako hai. Nataka kuwaambia kuhusu mashahidi wa Iran, mashahidi ambao bila wao mimi nisingekuwa hapa sasa. Bila wao mimi nisingekuwa hapa sasa. Mashahidi waliouelewa na kuufafanua Uislamu jinsi ulivyo. Lakini kabla kuzungumzia mashahidi, na hebu kwanza tufafanue shahada. Shahada maana yake ni nini? Shahada maana yake ni ewe Mwenyezi wangu, ewe Mola wangu, mimi nimewaacha mke wangu, watoto wangu, wazazi wangu, mali zangu, ujuzi wangu na kila nilicho nacho. Kwa nini kukufikie? Mimi nakutaka wewe tu. Hii ni maana ya shahada. Mimi nakutaka wewe tu. Na lazima napaswa kuashiria kwamba mashahidi ninaotaka kuwazungumzia wanahusiana na vita vya Iraq na Iran vilivyodumu kwa miaka 8. Shahidi wa kwanza ni Shahid Shir Ali Sultani. Shahid Shir Ali Sultani. Shahid Shir Ali Sultani ni mke wake, ni mke wa Shahid Shir Ali, anasema kwamba Shir Ali alikuwa amejiandalia kaburi, akanionyesha kaburi lake, akanionyesha kaburi lake. Lakini mimi nilimwambia Shir Ali, kaburi hili ni dogo na halifai kwa urefu wako. Akasema usijali, baada ya kifo changu cha kishahidi, baada ya shahada yangu, kaburi hili litanitosha, usijali. Mke wake anasema wakati mwili wa Shir Ali ulipoletwa, Baada ya kifo chake cha kishahidi, tuliona kwamba mwili wake ulitoshea kaburini kwa urahisi. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake umerudishwa bila kichwa. Mwili wake ulirudishwa bila kichwa. Shahidi anayefuata ni Shahid Muhammad Reza Shafi. Shahid Muhammad Reza Shafi. Miaka 16 baada ya vita vya Iran na Iraq, mwili wake ulipatikana bila mabadiliko yoyote. 16. Saddam Hussein, kiongozi wa Iraq, alikuwa amesema kwamba mwili wake haipaswi kuenda Iran kwa hali hii, kwa njia hii. Kwa sababu hii, kwa hivyo waliwacha mwili wake chini ya jua kwa muda wa miezi 3 ili usiweze kutambuliwa, lakini mwili wake ulibaki tena bila mabadiliko yoyote. Walimwaga hata unga maalum mwilini ili kuangamiza mwili yake, lakini mwili wake ulibaki bila mabadiliko. Wakati wa kuupokea mwili wake, mwili wa Muhammad Reza, kamanda wa Iraq aliyekuwepo pale alilia na kusema, ni watu gani tuliowaua? Ni watu gani tuliowaua? Swali moja, ndugu zangu, Muhammad Reza alikuwa akifanya nini hata Mungu akampenda hivi? Swali nzuri. Imesemwa juu ya Muhammad Reza kwamba alikuwa akizingatia sana salatul layl. Kila alipokuwa akisoma ziara Ashura alikuwa akilia na kukusanya machozi yake kwa mikono yake na kuyapaka mwilini mwake. Hukuacha ghusl ya Ijumaa. Muhammad Reza alikuwa na wudhu daima, na hatimaye Muhammad Reza alikuwa akimpenda Imam al-Mahdi sana sana sana. Ajabu sana. Shahidi alifuata ni Shahid Ahmad Ali Nayeri. Shahid Ahmad Ali Nayeri. Ayatullah Haqshenas, mmoja wa wanazuoni wa Shia, mmoja wa viongozi wa Kishii, anasema kwamba usiku mmoja nilikwenda msikitini kabla ya muda wa swala ya asubuhi. Nilipoingia msikitini niliona kijana katika sajda, lakini sio juu ya ardhi. Ajabu sana. Lakini sio juu ya ardhi. Alikuwa anamtakasa Mwenyezi Mungu baina ya ardhi na mbingu. Nilishangaa sana. Yeye anasema nilishangaa sana, nikawa karibu zaidi na nikaona ni Ahmad Ali Nayeri.
Ahmad Ali alipomaliza swala yake alinijia na kusema, tafadhali usizungumze kuhusu tukio hili na mtu yeyote. Rafiki wa Ahmad Ali Nayeri, shahidi huyu, anasema kwamba mimi, yani sisi tulikuwa pamoja na Ahmad Ali siku zote hadi siku za mwisho. Mama yangu akawa mgonjwa. Nilienda kwa Ahmad Ali na nilimwambia Ahmad Ali, mama yangu anamua, nifanye nini? Madaktari hawezi kumtibu. Ahmad Ali aliniambia, usiwe na huzuni, nenda, mama yako atakuwa sawa, usiwe na huzuni. Siku iliyofuata mama yangu alipata nafuu. Alipata nafuu mpaka mwaka mmoja baadaye. Mwaka mmoja baadaye, kabla ya kifo cha kishahidi wa Ahmad Reza, Shahid Ahmad Ali, mara tena mama yangu akawa mgonjwa. Nilienda kwa Ahmad Ali, Ahmad Ali, mara tena mama yangu akawa mgonjwa, nifanye nini? Ahmad Ali mara tena aliniambia kwamba usiwe na huzuni, mama yako atakuwa sawa, atapata nafuu. Rafiki ya Ahmad Ali anasema, ajabu, mama yangu atapata nafuu. Ahmad Ali aliuawa shahidi, alifariki dunia. Ugonjwa huu wa mama yangu ulirejea tena. Mimi nimekumbuka maneno ya Imam Al-Khomeini rahmatullah alayhi, ambaye alisema makaburi haya, makaburi ya shuhada ni daru shifa, yani mahali ya uponyaji, makaburi ya shuhada. Nilikwenda kwenye kaburi la Ahmad Ali, nilimwambia Ahmad Ali, uko hai, unajua kila kitu. Je, unaweza kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ugonjwa huu wa mama yangu upone milele? Rafiki Ahmad Ali anasema, mama yangu alipata nafuu mpaka sasa hivi kwa milele. Risali salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shahidi alifuata ni Shahid Ibrahim Hemmati. Shahid Ibrahim Hemmati. Mke wa Shahid Ibrahim Hemmati anasema kwamba mtoto wangu alikuwa na homa kali, akawa mgonjwa. Nilichoka. Nilianza kuzungumza naye, kuzungumza na Ibrahim Hemmati. O Ibrahim, baada ya kifo chake, baada ya shahada yake, nilianza kuongea naye. O Ibrahim, hawasemi kwamba mashahidi wako hai, unafanya nini? Uko wapi? Mpaka sasa hivi mimi nimetunza watoto, nimewatunza watoto. Usiku wa leo ni zamu yako. Mimi sijui. Usiku wa leo ni zamu yako. Wao shahidi, unasema nini? Anasema mke wake anasema, nilichoka.
Kando ya mtoto wangu nimekaa, nilikaa na nililala. Nilikuwa na ndoto. Katika ndoto yangu nilimwona Ibrahim aliingia nyumbani na aliniambia kwamba mimi niko hapa, usiwe na huzuni, mimi niko hapa. Katika hali hii nilisikia sauti moja, sauti ya mtoto wangu. Alisema, amka, amka mama yangu, nimepata nafuu, nimepona. Baba yangu alikuwa hapa. Anasema wakati mimi niliamka sikuona kitu, lakini harufu kipekee ilikuwa imejaa chumbani. Ajabu sana. Na hii ni baada ya kifo cha, baada ya shahada ya Shahid Himmat, mwili wake bila kichwa. Shahidi anayefuata ni Shahid Jalal Kavand. Shahidi huyu aliandika katika wasia wake kwamba ni uzuri ulioje kwamba kukutana, ni uzuri ulioje kukutana Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kichwa kama Imam Hussein alayhi salam. Ni uzuri. Mke wa shahidi huyo, Shahid Jalal Kavand, anasema mimi nilikuwa na ndoto, na katika ndoto nilimwambia Jalal, o Jalal, jana usiku nilikuona katika ndoto yangu, na ndoto yangu akiwa ni Jalal amevaa joho na ameshika kilemba chake mikononi mwake. Nilimwambia Jalal, nilikuona ndani ya ndoto yangu katika hali hii. Jalal aliniambia, unajua tafsiri yake? Tafsiri yake ni hii: mimi nitaua shahidi bila kichwa. Wengi wa marafiki wa shahidi Jalal pia walikuwa wamesikia maneno haya kutoka Jalal. Ni mbaya sana, ni ngumu sana kwangu kwamba Imam Hussein aliuawa shahidi bila kichwa wakati mimi nina kichwa katika mwili wangu. Ni ngumu sana, mimi sipendi. Na hata siku ya shahada yake, rafiki zake wanasema kwamba Jalal asubuhi ya siku ya shahada yake alisema, marafiki, mimi nilikuwa ndoto, katika ndoto niliona mimi nimeuawa shahidi bila kichwa. Na hatimaye, ndugu zangu, na hatimaye alifanikisha matakwa wake kukutana na Mungu bila kichwa. Na hii ni picha yake Shahid Jalal Kavand. Shahid aliyefuata Shahid Sayyid Mujtaba Salehi. Shahid Sayyid Mujtaba Salehi, binti yake anasema shule ilitupa ratiba ya mtihani kuwapa wazazi kusaini. Mimi nilihuzunika sana. Kwa nini? Nilijisema mama yangu ameenda, ni mama yake alikuwa amesafiri.
Baba yake Sayyid Mujtaba Salehi aliuawa shahidi. Akasema, mimi nifanye nini? Mimi nifanye nini? Anasema mpaka usiku mimi nilihuzunika sana, nilikuwa na huzuni sana, nililia sana na nililala. Nilikuwa na ndoto, katika ndoto nilimwona baba yangu. Baba yangu alimuuliza kumletee ratiba ya mtihani kusaini. Na asubuhi nilipoamka sikukumbuka kitu, sikukumbuka kitu. Nilikuwa nikijitayarisha kwenda shule. Nilikuwa nikikusanya vitabu. Na ghafla niliona ratiba ya mtihani. Na niliona kwamba baba yangu, na hii ilinikumbusha ndoto yangu. Na niliona baba yangu alikuwa akafanya saini, amesaini ratiba ya mtihani. Wote wamefahamu tukio hili, wote wamefahamu. Walichukua saini hii kwa viongozi wa kidini. Hata walikabidhi saini hii kwa polisi. Kwa nini? Kulinganisha saini hii na saini za shahidi wakati wa uhai wake. Na hatimaye walithibitisha, na hii ni saini ya shahidi huyo. Ajabu sana. Na siku hizi na sasa hivi wamehifadhi ratiba, yani karatasi hii katika makumbusho wa Tehran. Ndugu zangu, yani hatimaye, yani na dazeni za hadithi nyinginezo ambazo zote zinaonyesha kwamba mashahidi wako hai. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Ni neno la Mungu katika Qur'an. Neno la Mungu katika Qur'an. Nataka kuashiria nukta moja. Ndugu zangu, mashahidi wetu wote katika wasia wao wametuhusia, wametuamuru kufuata Wilayatul Faqih. Wote. Ajabu sana. Hii ni siri gani? Kufuata Ayatollah Khamenei, kumfuata Ayatollah Khomeini. Wote. Lakini ngojeni nimalizie hotuba yangu kwa na hii clip.
من از این چهره‌های نورانی و بشاش شما و از این گریه‌های شوق شما حسرت می‌برم.
من احساس حقارت می‌کنم وقتی من وقتی با این چهره ها مواجه میشم و این قلب هایی که به واسطه توجه به خدای تبارک و تعالی.
Ndugu zangu, mashahidi wote walikuwa wapenzi wa wilaya. Mimi sijui, yani kuna uhusiano wa ajabu baina ya wilayatul faqih na shahada, uhusiano wa ajabu. Na mashahidi wetu wote wana zingatiwa miongoni mwa bal ahya, lakini chini ya kivuli cha wilayatul faqih, lakini chini ya kivuli cha wilayatul faqih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki yani ya kuwa mashahidi katika njia yake. Sallu ala Muhammad wa ali